Fainali kati ya Mlandege dhidi ya Singida Big Star. Tuko na mashabiki hapa ambao ni mashabiki wa Mlandege. Tunataka kujua wanasemaje, kama ambavyo unaona bendera yao inavyosomeka hapo. Wapo ambapo timu yao inafanya mazoezi na wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaipa support. Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Imesalia siku moja kwenda katika mchezo wa fainali. Vipi, mnasemaje?
Kwa upande wa wachezaji nashukuru mpaka sasa hivi wote wako vizuri, hamna hata mmoja aliyekuwa anaumwa. Kwa upande wetu sisi washabiki pia tunashukuru tuko vizuri, tushajipanga kila kitu kama kawaida yetu.
Vipi matumaini ya kulibakisha kombe hapo?
Kombe ni letu mara hii, haina upinzani. Sababu moto wetu si kama hujaonekana toka mechi ya mwanzo mpaka hii, mpaka tumefika fainali. Moto wetu ni ule ule, mechi ya mwanzo unakuwa mdogo, mechi ya pili unazidi zaidi.
Amogopi Singida ametoka kumpiga mtu goli 4 hatua ya nusu fainali.
Singida ndo anaogopa yeye. Singida ndo anaogopa yeye. Kwa sababu anajua Mlandege sio timu ya sport sport, yani hatuna show mbovu kiufupi. Wao wenyewe wanajua wanakuja na akili kichwani, bwana tunakuja kucheza na Mlandege, lakini Mlandege yenyewe timu yenyewe tunaijua ilivyo.
Mmekuwa na vibe kubwa mnapokuwa kwenye uwanja, mnapokuwa mnaishangilia timu yenu. Vipi mashabiki, mmejipanga kuhakikisha kesho mwanzo mwisho?
Hakuna kukaa. Hakuna kukaa, toka dakika 3 mpira unaanza mpaka unamaliza. Wala hatuendi penalty. Wala hatuendi matuta.
Kwa hiyo yale ya Namungo hayatafika kesho.
Mapema tu. Sababu juzi na Mungu wale ndo mambo tu. Lakini ilikuwa malizike kabla hata matuta. Walikuwa malizike mapema tu na Mungu.
Namungo. Unawaambia nini Singida?
Singida waje wajipange. Waje wajipange Singida. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tumewania kwa ajili ya kuchukua kombe. Mara kombe linabaki hapa hapa.
Haliendi popote.
Haliendi kokote. Nitakuja hapo. Watoto wa mjini.
Hapa hapa.
Watoto wa mjini.
Mlandege hao.
Mlandege watoto wa mjini ndo sisi.
Kwa hiyo ukizungumzia Mlandege hapa Zanzibar ndio watoto wa mjini.
Sasa kuna pengine. Wewe ukitaka tiles unakuja Mlandege. Ukitaka sijui mambo ya hardware unakuja Mlandege. Ukitaka chochote kizuri basi unakuja Mlandege. Kila kitu Mlandege, watoto wa mjini Mlandege.
Sawa, nitarudi tena. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bana, naona upo na umekaa kama vile kinyonge nyonge, shida nini?
Hamna kinyonge. Nipo nilikuwa namsikiliza mwenzangu hapa.
Vipi, mmejipanga kesho kuhakikisha kwamba mnapata matokeo?
Yaani sio kesho ushindi, tunalisubiri kombe tu, basi tushamaliza kila kitu.
Mshamaliza kila kitu.
Kila kitu tushamaliza.
Singida mnamwogopi Singida?
Wa kawaida sana tumwapiga Simba.
Simba na komanda wako ndio angalia kikosi cha Simba na kikosi cha Singida kilivyokuwa msimu huu kwenye michuano hii.
Hilo sio tatizo. Simba tumewapiga na Namungo, tunasubiri nao Singida tuwamalize.
Kwa hiyo ni wazi mwaka huu mnalibakisha hapa.
Mazima mazima, kombe lina halipandi hata maji. Ehe, hata meli halivuki.
Halivuki Bana, sawa, hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanaweza kuzungumza.
kabisa.
Bana, mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
Bana, naona vibe ni kubwa, mpo mazoezini kuhakikisha mnaendelea kuwapa support wachezaji wenu.
Ndio kabisa, na tupo kwa ajili yetu, kwa ajili ya wachezaji wetu, kuwapa support, na sisi tupo kwa ajili ya washabiki, kwa ajili ya kutafuta ubingwa wa Zanzibar wa Mapinduzi. Ya boss.
Ukitazama jinsi ambavyo timu hizi katika safari ya kwenda fainali, kila mmoja ametoka katika kundi la Babe, ametoka katika kundi la Simba ambaye alikuwa ni bingwa mtetezi, lakini Singida naye ametoka katika kundi ambalo lilikuwepo Young Africans ambaye naye pia alikuwa anapewa matumaini, lakini kubwa tishio akaweza kumpiga mtu 4 katika hatua ya nusu fainali. Hii haiwatishi?
Kusema kweli sio rahisi kunitisha kwa sababu timu yangu ni tofauti hata na hiyo Azam pia. Kwa sababu kila mmoja ana upambaniaji wake. Mimi niko nyumbani na mimi najiamini kivyovyote kwamba mimi timu yangu ni nzuri na ina support kubwa hapa Zanzibar na ina washabiki wengi Zanzibar, kwa maana hiyo itakuwa ni vigumu sana kuiogopa Singida ambayo ni timu ya kigeni kwangu mimi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Mlandege?
Mimi nawaahidi wa mashabiki wa Mlandege wajitokeze kwa wingi, waje kuisupport kwa wote. Yaani kila anayejijua yeye Mzanzibari kama anayependa Zanzibar basi aje kuisupport timu yetu ya Mlandege ili tuje kufurahika sote wa Zanzibar kwa pamoja.
Unawaambia nini Singida kesho? Maana wao ndio ambao sasa hivi wanapewa matumaini makubwa ukitazama jinsi ambavyo kikosi chao walivyokuwa nao.
Ya Singida ninachoambia mimi wajiamini vizuri tu, lakini wajue mimi naambia nishawaua, nisha kill game.
Tayari?
Nishamaliza game zamani.
Bana, shukrani.
Asante sana.